Na wakapigana, walikuwa wanapigana na Filisti na vita imekuwa kali kabisa. Wafilisti wamewazidi, ikabidi waitishe lile sanduku la agano liletwe pale katika uwanja wa vita, katika mantiki na uelewa kwamba likiletwa nguvu ya Bwana itadhihirika kipekee pale.
Mm. Mhm.
Kumbe hakujua kwamba Bwana anasema Bwana alishawabania, yani alishakaa mbali.
Hmm. Mm. Mm.
Yes, kwa sababu ya tabia yao. Sasa likaletwa pale na Wafilisti walipoona limekuja, yani walipopata taarifa limekuja, wakasema oho, yule Mungu wa Israeli amefanyaje?
Kafika.
Amefika.
Mm.
Sasa piganeni kiume, yani pambaneni, kwa sababu wanamjua. Naomba nitumie neno, unajua advertisement za Bwana.
Mm.
Kumbe Waisraeli hawajua kwamba Bwana amekasirika na amewanunia na hata waletea wokovu. Hai. Bwana, vita ikapigwa, ile sanduku likachukuliwa live kabisa, direct likabebwa, jamaa wakaondoka nalo, wakaenda nalo upande wa pili. Sasa wakaenda kwenye hekalu la Mungu wao anaitwa Dagon. Ni Mungu, anasema ni samaki mtu.
Okay.
Yaani ni ana sura ya mtu lakini chini ni samaki.
Mm.
Unajua kuna hivi vitu unaviona unasikia samaki mtu anaitwa mam nini, kwa Kiingereza wanahitaji ile jina something wanaita, kuna jina lake hilo, na watu wanapenda, watoto wanaikiwa katuni kama hizo wanaziangalia na nini.
Ndio. Mm.
That's a demonic expression. Hii ni ishara. Yes.
Mm.
It's a demon. Na jina lake anaitwa Dagon. Ndio Mungu wao walikuwa wanaabudu. Sasa wakajua kwamba yeye ndo amefanya, kawasaidia kumcapture Mungu wa Israeli.
Mm.
Hawakujua kwamba ile sanduku lilikuwa linaashiria tu uwepo wa Mungu, haimaanishi Mungu ndo ile sanduku.
Mm.
Wakaenda wakaweka kwenye hekalu, wakaenda kulala. Wameshafanya sherehe zao na nini. Asubuhi wakaja wakakuta yule Dagon amesujudu mbele ya ile sanduku la agano.
Oho.
Ha! Sasa nani anafanya kitu?
Mm. Imekuwaje tena?
Haiwezekani. Dagon huwezi kusujudu mbele ya huyu.
Mm.
Wewe si umemshika huyu.
Se.
Wangejua.
Kumbe anasema kumbe bwana naomba nitumie, anawalia timing.
Mm.
Wakamuinua Dagon, wakamweka amesimama, wakaenda tena. Kesho yake walipokuja, sio tu amesujudu, kichwa kimekatika na mikono imekatika. Sakapatili karabazila.
Hey.
Hey.
Mm.
Zoha shikili baraba. Sasa Bwana akasema ngoja niwaonyeshe.
Niwape
Sawa? Niwape
Mm.
advertising.
advertisement kwamba mimi ni nani.
Mm.